Tamani kujua MC, hebu shuka vina, acha yoyo nyingi. Kuna ma MC yo zinakuwaga nyingi kweli eh?
Naacha yoyo, chana chana.
Umetokea kwenye battle kama hizi za michano ya nini, umefanya sana. Unaona kuna nafasi pengine ya kuweza kuchomoa watu wengine kupitia michano hii, au sometimes watu wanafanya kama kujifurahisha, kwa sababu kuna mastaa wengine ambao ukiwaleta huko wanakuambia nishavuka sana huko.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nikiangalia leo hii mimi mpaka nafika hapa, mtu kimtajia Bando kitu kinachokliki kwenye kichwa chake ni michano. Kwa nini? Hiyo ndio imenifanya leo mimi napoa, naishi na drive, nafanya maisha yangu mengine, nalisha familia, nasomesha, ujue, kwa sababu ya hiyo michano. Ndio maana moja kitu ambacho na respect sana nikiona MC anachana, unajua?
Oh yeah.
Yeah.
Yes, na kwa kuongezea alilolisema Traveler kwamba ukimcheck ama ukimwambia msanii mkubwa ama A-list anakwambia huku tumeshavuka, ni uelewa tu mdogo na pressure ambazo zimekuwa zikiwekwa na media tofauti tofauti kwamba wakiitwa inakuwa ni kama mashindano ama kama sehemu ya kuonyesha udhaifu wao. No, sisi hapa kwetu kwenye Vina Mezani ni kuifurahia hip hop, kwa sababu tunaamini wapenzi wa hip hop wanapenda kusikia michano, wanapenda kusikia punchlines, watu wanavyocheza na maneno.
Sure.
Hatuko hapa kumtafuta mkali nani. Yaani kitendo cha wewe kukalia hiyo seat na tukakupa hii meza, we mkali tayari, we tupe vina vyenu.
Sure.
Kwa hiyo hata Bando leo ukimsikia hapa, hayuko hapa kwa sababu nyingine yoyote ile.
Kwa
Yuko hapa kwa sababu ya kuifurahia hip hop.
Sure.
Na kila Jumatano kwetu sisi inakuwa ni Jumatano ya hip hop.
Namna hiyo, namna hiyo. Leo Bando yupo na nani?
Bwana, leo nimekuja na mdogo wangu. Huyu ni moja ya zao la Bando MC, ukimsikia anavyochana na nini, yani ni moja ya watu ambao nawafurahia nikiwasikia wana rhymes, anaitwa Rich Monster. Yeah.
Rich, karibu kwetu bwana.
Asante, asante sana.
Rich Monster.
Yeah.
Basi maneno sio mengi.
Kabisa.
Anajiuliza ni omboi au yeye tunamchukua tu hapa.
Ana represent Morogoro. By the way, mimi kwenye game nimeletwa na mtu wa Morogoro, ndio maana narudisha shukrani Morogoro pia.
Haya, Moro Town is in the building na tunajua watu wa Moro walivyokuwa watu hatari sana, wameshapita watu kibao hapa kuwakilisha Moro.
Yeah.
So kweli kama ni monster, ngoja tuone huo monster uko vipi.
Yeah.
Exactly. Na kitachokuwa kinafanyika hapa ni chana uchanavyo verse ikikata tuna ama kwa mwingine tunakula back to back, tuna enjoy maisha yanaendelea. KG anatuongoza kwa staili hii.
Tunauza viwanja na mikoani tunatuma kama vita.
Yeah.
Yeah. Yeah. Oh, yeah. Okay.
Inaitwa Vina Mezani kutoka The Throne.
Yeah. Okay.
Yes, it's
Yeah. I say 1, 2, 3.
Let's go.
Yeah. Say 1, 2, 3.
3, yeah.
Yeah. Say 1, 2, 3.
1, 2, 3, and 1, 2.
Yeah. Yeah. Okay, yeah.
Let's go.
Let me tell you my story, pengine ujifunze maisha. Duniani poli, watu wanyama wa kutisha. Usihesabu mago.
Yeah.
Okay, yeah. Let me tell you my story, pengine ujifunze maisha. Duniani poli, watu wanyama wa kutisha. Usihesabu magoli, mchezo bado hujaisha. Kiatu changu hakina soli, la lipo kimenifikisha. Mama alinizaa kwa shida, Dr. Kim Loloda Nesi. Nyumbani akiuza wida muda nesi, muda ambao baba mlevi tena cha pombe pampula. Hali ambao hata shuleni sikusoma kisa kaptula. Dadangu anamfuata na amezalia nyumbani, ana cha kushona japo maisha cherehani. Umri umekwenda na bado hajapata kwake, lashacheza sana kwaito kwenye harusi za wenzake.
Yeah.
So kila ndoto Toyota kumbe sizia. Nilifunzwa kugonga hodi hata mlango soda pazia.
Come on.
Usivute jiko kabla sijanulia na chochote kwenye nia, waga pakosi njia. Maisha ni ngazi, kaza mwendo, kipa taka juu. Dunia ni chafu, mombe Mungu tatakata tu. Ishi kwa shaka binadamu wengi paka ule mwazima kiatu leo, kesho anaweza akakukata mguu.
Come on, let's go Rich.
Yeah.
Let's go Rich.
From the city without ocean.
Let's go Rich.
Rich Monster.
Let's go Rich.
Zunguka kote, uwezi tuona kama unatudai. Manadi Bando MC tushajiunga wifi. Ndo sisi na sokama na jidai.
Hey.
Tuliwahi kuibandama tukasema ng'ombe wa maskini azai. Yani sisi kila siku kwetu ni ya furaha. Mwendo shisha sisi ndo tumeanzisha kukesha baa. Magazeti ya mjini bwana raha ndo alifanya tuamini kuwa kina madenge wanaishi da. Kama ukifika mtaani habari zote ni sisi, maana tumeshavuruga kote kama mafisi. Na kama umewahi kuitongoza pisi akikwambia na mtu huyo mtu ndo sisi. Mambo mengi mpaka wanashangaa kuona Idi Amini dada amezaa.
Come on.
Kwetu vituko matatizo balaa, na ndo maana Mizinguo tunaivaa. I'm doing this shit till I die.
Hey.
Mi ndo Mwafrika ambaye wangu ni kuuliza why.
Hey.
Vijola pambe mix ugaigai ndo atajua kwamba vimori ni Sinza au ni mudi ya Masai. Yeah. Tunachojua taki asila, kaunafanya fanya vidume hatutaki kuzila tena, tutakubutua ukijifanya taila, tutakupa ushauri na saa ilopoteza majira. Kumeshawaka ni moto ndo maana atupoi, tumeshapita na pisikari mpaka matombo, mwendo ni mwendo, kumeshawaka watoto wako hoi. Saluti kubwa kwa wanangu mahomeboy, nashukuru Mungu mambo ndo yanatiki, nashukuru sana pia na mashabiki, nafanya kwa love, mimi sifanyi kwa dhiki, mimi ndo mchina hadi maji wanakunywa kwa stiki. Yeah.
Let's go, Bando. Let's go, hey.
Okay, yeah, Shaitan boy in the house.
Let's go, Bando. Hey.
Yeah. Bwana demo akishakuwa ni mtumba kukuita special ni ngumu. Mapenzi kama yoga, leo ni mboga, kesho ni sumu. Huku mjini ni utata, yani cheese naweza kuta demu anajiita mlabata wakati kwao mlandizi. Mapenzi yalivyo sio chifu, unaweza zani ni kipele kutumbua, kumbe sio jipu. Na washenza alivyo sio chipu, ukipata pesa we fungua akaunti benki usifungue zipu. Ai, kuna maswali shajiuliza sana mimi, kusingekuwa na pesa mademu angetuomba nini? Hapo ndo naamini niko soba. Uchao mapenzi kuona mate matamu kushinda soda.
Soda.
Tadeo mwalimu, ila mapenzi hayana shule.
Hey.
Yule anakuita mchumba kwake anakuona msebule, kazi bure, sasa una fedha.
Hey.
Balozi unapaswa umheshimu mwenyekiti hata kama wewe una meza.
Yeah. Let's go rich. Let's go rich. Let's go rich.
Yeah.
Let's go rich.
Rich Monster.
Yeah. Rich Monster.
Yeah.
Rich Monster. Hey, Rich Monster. Yeah.
Yeah. Maisha sojisifie ila watu ndo wakusifu. Hatari ya kula samaki kwenye kiza cha usiku. Ya nini ukimbie kwenye miba ukiwa peku? Wale wenzangu na mie usiku mwanga mchana Yesu. Kesi so kesi kama ino shahidi. Umeshawaza takiziwi na nasikia baridi. Kwa jinsi navyochana wanapagawa na hizi flow, naogopeka na washamba kasimu za loa low, mifuko ya lambo imekuwa kama bangi mjini. Nashangaa kuona watu wakiendesha Lamborghini wananiambia mashairi yananoga kama nini hivi, unaandika mwenyewe ama unaandikiwa na jini? Kwa Mungu Baba zifike hizi salamu, namshukuru sana kuniumba jinsia ya damu. Stichi piga vijembe daima nitakuwa fiti, we ni mzembe unaishindwa kupanda mlimani siche. Mikono juu ni mwendo wa mateka, kibarua kikiota nyasi basi jiandae kufyeka mwendo kasi. Watoto wadogo wanacheka cheka, nguo ukipiga pasi hivi golini itafika.
Yeah. Hivi golini itafika.
Yeah, okay, yeah, okay.
Yeah. Come on.
Karibu Swaz take away. Karibu homeboy. Tunaishi giza na mtaa unaitwa Makoro boy.
Boy.
Sijione mshamba kwa shangaa maisha mjini, kumchana fundi kitanda la siku analala chini uswazi kwetu.
Come on.
Sometimes kuna mambo ya kiwaki, boda boda wali chips ila wanapakia mishkaki, jua uone mabafu mafupi my dear, unaweza kuona oga huko kimtongoza mpita njia. Hawajui kupenda madada, unajali kesho nesa aligundua mapenzi na alikufa kwa stress. Kifupi mtaani kwetu mapenzi bado machungu, kitwa mpenzi bila pesa we ni mpenzi wa Mungu.
Hey.
Sisi kula unga, sisi bebugi lamani, hata chuo kina wajinga ndo maana kuna mtihani.
Hakuna mtihani wewe.
Come on.
Ukiwa ndezi tapakata na mua de mwako asipoona mwezi jua amepatwa na jua.
Unajua umepatwa na jua.
Hey. Yamepatwa na jua. Come on.
Mwaka asipoona mwezi jua amepatwa na jua.
Yamepatwa na jua.
Yeah.
Let's go rich. Rich Monster.
Kila wakisikia Moro yeah.
Yeah.
Kila wakisikia Moro wanapata stresi moyoni. Sijafumba macho ila wakunfunika sioni. Hapa hiti juu ya hiti, na mkiona nimekaa kimya basi ujue kapteni nimekosa kiti. Mwendo wa shosho, bendera chuma, mlingoti chuma, kwangu hip hop kama mlevi kiulaini na isukuma. Na sijapiga show nyingi of course, ila usinitishie show, nikiamua nitapiga hata show majozi, nitapiga hata show majozi.
Nasukuma
Yeah.
Yeah, ni muda sasa mezunguka kutafuta namba yako, nishaulizia kwa watu nyonyesha hata nyumba zako, ila nilichobatisha kuonyesha tu nyumba zako na kuta watumishi wako, nikiuliza jua mambo yako na isina wakejeli.
Come on.
Kejeli.
Ni kama una account ya Insta nipe jina bwana, maana na mongezi na wewe ya kina sana. Wengine wanasema pengine nikucheke kupitia maombi, shakuomba huu mwaka 10 na uko kimya sana, au pengine mimi na dhambi kuliko wengine, utaki ulipoweka kambi nifike pengine, Afu watu wanaposema kwamba Mungu sio Asumani, huyu Asumani ni nani? Nimjue pengine anaweza kaniambia kwa nini? Kwa nini kama Mungu mmoja una ubaguzi wa dini? Kwa nini usiweke dini moja na hoja ingekuwa ni moja? Nadhani hata kila moja ingemwingia akilini. Kwa nini kwisha tulizike hata sijui kwa nini? Kwa nini watu wanaofariki ndio wanashika dini? Na kama wewe unaishi juu na tukifa tunakuja huko mbinguni, sasa kwa nini tunazikwa chini?
Chini.
Kwa nini unachukua wanyonge na unawacha magaidi?
Kwa nini?
Na kwenye kesi zao nasema Mungu ndo shahidi. Binadamu wengi tunapenda utupende, ila kuna binadamu anapenda umpende zaidi. Kwenye kifo chake kipo lini tichi nijidefend, sa vipi kifo cha Costa Tichi? Kama muziki ya vipaji sulitupa wewe lituji na kufa ni kamari kama mchezo tu wa karata. Mefanya game rap bongo imepungua.
Nina kitu kimoja kinanisumbua kichwa sana.
Naam.
Mna baba yenu anaitwa Nura, ni kutoka Shytown, lakini pia Shytown imebarikiwa vipaji vingi sana. Watu kama kina wewe pia Nura, sijui Rapture wamepita pale, kina Dashi na watu wengine wengi sana. But this time around tunaona kama Shytown imesizi kimya na sijawahi kuona ngoma ya wewe na Rapture. Yani nao yani watu ni mitaa hii hapa. Mpaka najiulizaga au kwa sababu alikuwa yuko Bongo Records, lakini sasa hizi ameshaacha Bongo Records. Why hatuna joint moja na Rapture na ni vijana wakali kabisa?
I think huwa nafanya project na mtu kwa sababu inahitajika kwa kipindi hicho. Unajua mimi na Rapture tutakuwa tupite njia tofauti kwanza tufike tunapoenda. Mwisho wa siku ndo tuweze kufanya project ambayo itaonekana sio Bando kamshirikisha Rapture au Rapture kanshirikisha mimi, tumeshirikishana kufanya kazi moja kubwa. Unajua eh? Yeah, sina ngoma tayari na nafikiri nimepost kwenye ukurasa wangu wa IG wiki iliyopita tu kwa studio na Rapture. Tuna wimbo mkali na naamini watu wataenda kupokea. Yote 9 10 game ya Shytown haijasizi kwa sababu kuna watu wengine sema tu watu hawazingatii kama wanatoka Shytown. Kuna wasanii sasa hivi wakali wengi, wakina Micho, wakina Mabi, wote wanachangamsha, ujue. So angalieni kwa jicho la pili watu wengine pia.
Okay.
Yeah.
Alafu kingine kinachonishangaza, nyie mna nini?
Kwa nini?
Yani hao watu wasanii wa Shinyanga na Kahama kijua. Na shida Kahama, Shinyanga viwanda viko vingi. Wanatolewa watu Dar es Salaam ndio wanaenda kuwa mabalozi wa vile viwanda vilivyoko pale. Wakati ninyi mpo, nyie mnafeli wapi?
Hilo ni wazo la sio la kwetu sisi, ni wadau kuona tunachokifanya. Wadau ni mashabiki wa kazi zetu, lakini sio mashabiki wa mafanikio yetu. Unajua hicho kitu. Kwamba mtu atakupigia simu, bado umetoa ngoma kali sana huku inaiti sana, lakini hakupi mchongo. Unajua hicho kitu. Yeah.
Au ndio unajua sana wewe noma.
Hiyo ndio changamoto inapoanzia. So wito kwa wadau wanaotokea Shinyanga na nini, kutupa endorsement ni wajibu wao. Sio lazima sisi tupiganie kuomba kwa nguvu nyingi. Yeah.
Oh yeah. Jambo limekuwa zuri sana. Kuna mtu kwenye line?
Basi sawa. Mimi nataka tusikize chuma sasa hicho.
Oh yeah, forever.
Namna hiyo. Hebu itambulishe bwana.
Forever si anayo bwana KG.
Anayo.
Yeah.
Na wakati tunaisikiliza hii ndo tunagana na Bando kabisa. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka la kumaliza amalizane naye.
Oh yeah. Yeah, kabisa kabisa. Mimi nilitamani kabla tujapata kusikiliza kuna hiki kitu ambacho najaribu kuwaza sana. Kwako ulikuwa na project yako ya kufanya ile homecoming, nakumbuka miaka kama mitatu minne tumeifanya Shytown.
No. Yeah. Mitatu, yeah.
Sasa hivi vijana wamekuwa wakifanya hivyo.
Yeah.
Chino amefanya juzi, Mafeeling anaenda Gairo kwao kwenda kufanya, na inawezekana ushafanya kazi na Mafeeling.
Yeah.
Wewe vipi utaratibu wa kwako?
Cha kwanza Jumamosi tukutane Gairo, cha kwanza hicho. Yeah, mimi ni mdau mkubwa sana wa watu wanaotamani kufanikiwa. Mimi ni mdau mkubwa sana.
Oh yeah. Yeah.
Cha pili, homecoming ya Shinyanga kwa sasa hivi nimesitisha kama miaka miwili kwa sababu nahitaji sasa tuonyeshe ukubwa. Tumeshatoa magoma hit, Masagodi, Sisi Kulaumu na Vanillah.
Yeah.
Ukiangalia sasa hivi tuna hii Forever. Na pia natamani nikusanye kijiji changu cha watu wangu wa Shinyanga, wasanii wangu wa Shinyanga wanaotokea Shinyanga, na nifanye kitu kwa ajili ya Shinyanga pia. Kwa nini?
Oh yeah.
Kuna watu kibao sana wako dau kwamba watokea Shinyanga na wadau tofauti tofauti wa media na sehemu tofauti, na inabidi tukatengeneze kitu kikubwa ambacho kitaweka heshima si kwa Bando tu, kwa wadau wote wa muziki wa Shinyanga ambao tupo kwenye industry.
Oh yeah. Yeah.
Yeah, nafikiri hilo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.